Siku ya Jumamosi, Rais alitamatisha ziara yake mkoa wa Nyanza kwa kuzindua miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa barabara ya Senta Nyamtiro. Rais akitumia fursa hiyo kutuma ujumbe kwa kinara wa Azimio Raila Odinga kwamba alimuunga mkono mwaka 2007 na kumsaidia kuwa waziri mkuu. Rais Ruto akimtaka Odinga amuunge mkono na kusitisha maandamano.
Mimi nauliza nyinyi, hiyo kazi tulifanya, si ndio ilifanya Raila Odinga akakuwa Prime Minister wa Kenya? Tangu siku hiyo amepata kiti ingine kubwa kuliko hiyo ya Prime Minister? Amepata kiti ingine? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyanza, niwatume mimi niwaulize, wakati mambo iliharibika na Agwambo akawa Prime Minister, nataka muende muniulizie Agwambo. Sasa wewe bwana Agwambo, unauliza nini huyu William Ruto? Wakati ulikuwa unahitaji mtu ya kusimama na wewe, si mimi nilisimama na yeye mpaka akakuwa Prime Minister? Si mimi ndio nilipelekwa Hague kwa sababu yake? Sasa si mimi nimejipanga namna hii na Mungu akanifanya namna hii namna hii, si mimi ni rais wa Kenya ama namna gani? Sasa mimi nataka niulize bwana Agwambo, mimi nilikusupport nikakufanyia campaign, mimi nimewahi kukupigia kura, mimi nimewahi kukushikilia. Sasa bwana Agwambo, kwa ile tu heshima ya binadamu, wewe utanipigia kura lini? Wewe utanifanyia campaign lini? Mbona unanifanyia maandamano ama namna gani?
Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake akiwasihi wakaazi wa kaunti ya Migori kuzingatia maendeleo badala ya maandamano, akiwataka wakaazi kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza.
Na mimi nataka niwahakikishie Nyanza will not be left behind as we plan the future of Kenya.
You must make a decision as a community. And I want to salute Honorable Nyamita, Honorable Abuor. Can you lead your people into positive thinking and politics of development so that these people can make a contribution to the Republic of Kenya?
Naye katibu wa mawaziri Musalia Mudavadi akidokeza kwamba tayari Wakenya walifanya uamuzi walipofanya uchaguzi wa Agosti 9 mwaka 2022 na wala maandamano hayawezi kubadili uamuzi wa Wakenya.
Kenyans voted, the international community was here, they had observers, na hata juzi former president of Ethiopia ambaye alikuwa leader of the IGAD observer delegation akasema Kenya's democratic process has given pride to Africa. The results, our institutions have been tested. IEBC was tested. The Supreme Court was tested. Ladies and gentlemen, we cannot reverse.
Usemi wa viongozi hawa uliungwa mkono na baadhi ya viongozi wa maeneo ya Nyanza wanaomuunga mkono rais. Wakiongozwa na mbunge wa Ugenya David Ochieng, waliahidi kutoongoza jamii yao kwenye barabara ya maandamano.
Rais tangu achaguliwe ameenda kila mahali. Hakuna mahali amebagua, hata mahali moja hajabagua. Go on that, Mr. President, unite us. Number two, na nimesema jana nikiwa Ugenya kwamba saa hizi mvua inanyesha. It's raining now. We've been praying for rain. When the rain comes, you don't put on gum boots to go to the streets. When the rain comes, you get your jembes and go to the shamba.
For the first time tushikane sisi wote pamoja. Tunapenda viongozi wetu wote na tunaheshimu Mheshimiwa Raila Odinga. Na tunasema wakati wa kura ukifika bado tutamsikiza kwa sababu ni kiongozi wetu wa hii sehemu. Tutasikiza maono yake, tusikize kama amekuja na new ideas, tukiamua tumpatie. Lakini kwa sasa hii miaka 5 rais wetu ni William Samoei Ruto, na akitupatia maendeleo yeye, sasa raundi hii itabidi tumpatie kura wakati huo ukifika.
Ziara hii ya Rais Ruto mkoa wa Nyanza ni ya pili katika eneo hilo katika kipindi cha miezi 3. Faith Ndeto, Undugu TV.